Kwa sasa tunafanya kazi pia kuelimisha jamii kuhusiana na mambo ya usafi wa mikono, kunawa mikono kama njia pekee ambayo itatusaidia au itasaidia wananchi wote kuhakikisha tunaondokana na magonjwa ya mlipuko. Kwa kushirikiana na serikali tumeona tusaidiane kuwaelimisha wanajamii wote kwamba tunaweza kuondokana na magonjwa ya mlipuko na magonjwa ya kuhara, minyoo, typhoid, amweba kwa kunawa tu mikono. Saidia kuelimisha kwenye mashule kama ambavyo tunafanya, kuelimisha kwenye mitaa, kwenye masoko na mahali popote penye mkusanyiko wa watu, kuwasaidia kugundua na kujua umuhimu wa kunawa ili tuufanye kuwa ni utamaduni wetu wa kila siku.
Lengo lilikuwa ni kuendelea kuwaelimisha wananchi na kuwakumbusha wananchi tuendelee kuweka vyombo vya kunawa mikono, tuendelee kunawa mikono, kwani kwa kunawa mikono tunaepukana na magonjwa mengi kama magonjwa ya kuhara, kuhara damu pamoja na kipindupindu. Kwa hiyo kwa kifupi niendelee kutoa rai kwa wananchi wote wa kudumisha utamaduni wa kunawa mikono. Hii inaenda sambamba kwa wafanyabiashara na wanaoishi majumbani kuhakikisha wanaendelea kuweka vyombo vya kunawa mikono. Hii itasaidia jamii yetu na itajenga jamii yenye afya njema na uchumi ulioko imara.